Nimeshukuru na nimeona kwa hii TV ya K24 Gavana Kawira Mwangaza akiweza kunijibu.
Huyu ndiye Thuranira Salesio Mutuma, mkazi wa Meru, ambaye anataka bunge la kaunti lianzishe mchakato wa kumwondoa mamlakani Gavana Kawira Mwangaza kwa utumizi mbaya wa mamlaka na kiukaji wa katiba na sheria za nchi.
Venye iko, kuna watu wengi wanasema ya kwamba ati governor hawezi kuwa impeached mpaka 1.5 years ziishe ama 18 months ziishe. Wako a bit misled kwa sababu hiyo sheria ilikuwa imetengenezwa ya impeachment bill ya 2018 mpaka wa leo haijaipitishwa. Kwa hivyo haiwezi kutumiwa kisheria.
Hajawahi shinda hata kesi moja. Yeye kazi yake ni kutumika vibaya na anatumiwa na politicians, lakini naomba afanye kazi nyingine ya heshima.
Ningemrefer aende kwa Kenya Law, agoogle jina langu, aone zile cases nimewasilisha na nikaweza kushinda.
Gavana Mwangaza vilevile anamulikwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kufuatia madai ya kuajiri jamaa zake akiwemo mumewe Murega Baichu.
Huyu tu ndio wanamuonea kwa sababu ni mume wa gavana. Kwake kuhudhuria any meeting ambaye ni ya field hakuna makosa, na wamemsukuma mpaka sasa halali nyumbani. Wanasema hata kwa yeye kulala kwa governor's residence ni makosa, maana hajachaguliwa. Sasa analala kwa nyumba yetu ya mbao yenye tulijenga, mimi ninalala kwa nyumba ya ghorofa kwa sababu hajapigiwa kura. It is very wrong.
The husband has not been appointed to any county job. What he has been appointed is a honoraria.
Na ni nini unahisi ni chanzo cha bila shaka msukosuko huu wote ambao hivi sasa unaonekana katika kaunti ya
Chanzo ya msukosuko ni spirit ya tamaa.
Sasa gavana anasema hata sita katika juhudi za kuikomboa kaunti ya Meru kutoka kwa wafisadi.
Wako na mabarabara walitengeneza na wanataka walipwe hewa. Wanasema walipwe na lazima ilipwe pending bills ambayo hakuna kitu imetengenezwa.
Shilingi ngapi, mheshimiwa?
Tuko na pending bills ya over 1.4 billion na zote kama nusu yake ni fake.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.